9 mwezi Machi mwaka huu. Mwanahabari wetu Maureen Nyakerario Bosire alitangamana na Wakenya na kutuandalia makala yafuatayo.
Ni siku mbili tu baada ya Rais William Ruto kutia sahihi mkataba wa nyumba nafuu. Haya ndio maoni ya baadhi ya Wakenya.
Kwa hiyo mambo hiyo jambo mimi hainifurahishi upande yangu, mimi hainifurahishi. Naona tu ni kama ni mzigo kubwa kwa Wakenya. Kila Mkenya saa hii analia maisha ni ngumu, maisha imekuwa ngumu, hali hata kazi zenyewe hata kupatikana imekuwa shida. Sema kwanza ulisema serikali ni ya bottom up economy. Sasa tunaona bottom wana nini, tunaona watu wenye wako chini ndio wanaendelea kufinyiliwa kabisa. Upande ya nyumba ya mtu kuwa na nyumba kila mtu, hiyo naona hiyo ni porojo. Hiyo naona absolutely hiyo ni porojo kabisa. Hiyo ni porojo Mr. President, hiyo haiwezekani.
Sasa affordable house mimi siwezi ipinga, iko sawa, sababu Ruto anafanya kitu cha maana sana. Watu ambao wameajiriwa wawe na vyumba mahali pa kutoka kwenda kufanya kazi. Kwangu naona ni vizuri Ruto kuwakata mshahara, ndipo nchi iendelee. How can a country grow if you big brothers if you're not developing it? Nyinyi mshaajiriwa, mnajenga vyumba vingine kule, mbona nyinyi msifanye sisi pia wadogo tuje tuingie kwa vile vyumba?
Sisi tumehustle, tunatoka hapa hivi tunapigwa kibaridi pale, ndio tukuje tuanze kukota hiyo mshahara, tunakatwa ngiri moja. Hiyo ngiri moja yenye uwezekani hata sisi hiyo ngiri moja hiyo ndio tunatafuta. Sasa for example kama mimi kampuni yangu mimi nalipwa ngiri 8. Hiyo ngiri 8 ukinipata hiyo ngiri moja nitakuwa nimebaki na nini?
Achana na hizo nyumba, atutengenezwe barabara ya Kawangware kwanza, hiyo uchumi sana, akisema hiyo atatuumiza sana kwanza watu wa boda boda sana.
Naam, hayo tu ni baadhi ya maoni ya Wakenya ambao wanaonekana wengine kupinga mswada wa Rais William Ruto wa nyumba nafuu, wengine wakiunga mkono. Maureen Nyakerario Bosire, Look Up TV, Nairobi.